Karibu tena Open Online Media, kisima cha habari, elimu na burudani. Ikiwa leo ni Agasti 13 mwaka 2025. Moja kwa moja tunaelekea mpaka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, ambapo tunakutana na mwendelezo wa kesi inayomkabili kiongozi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu kwa mashtaka ya tuhuma kadhaa ikiwemo uhaini kulingana na hati za mashitaka. Upande wa mashtaka ukiwasilisha hoja yao leo isirushwe mubashara. Wakati wa hoja za ushahidi ulikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa, live streaming ni publication. Ndio hiyo tuliokuwa tunaisemea sisi, ni publication. Ndio maana tukawa tunasema mheshimiwa, sisi hoja yetu ni kutekeleza hii amri ya mahakama baada ya kuona danger ya kufanya publication kwenye ushahidi wowote. Mheshimiwa, imesema document or any other evidence in relation ambayo itapelekea kujulikana kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa, kama mwenzetu alitusikiliza vizuri, tulisema hivi, tunaposoma maelezo ya mashahidi, mbali na kutumia maneno, amini kutumia majina bandia, ambacho ndo kimefanyika, ataona maelekezo ya jaji yametimizwa hivyo, mbali ya kutokutaja locations zao, specific locations, lakini kuna ushahidi ambao tuliambia mahakama yako, kwa sababu wenyewe ndo basis ya ushahidi, substance ya ushahidi ambao ndo tunatakiwa tuusome. Tuliambia mahakama yako mheshimiwa, hii substance ya ushahidi ikienda public, yani hutaki kuifanya yeye asijue, lazima ijue kwa sababu ndo substance ya ushahidi. Mfano tu mimi na baa Kijitonyama, rahisi kumjua mtu mwenye baa Kijitonyama. Ndio maana tukawa tunasema huu ushahidi ambao ni substance ya ushahidi, baadhi ya ushahidi huwezi kuuficha kwa sababu yeye anatakiwa kuujua. Sasa tukiupeleka publicly ni rahisi kwa huyo mtu ambaye anakaa maeneo hayo kuyajua yote hayo. Ndio maana tukasema mheshimiwa, ilipozuiwa publication hapa, na hatukusema kwamba watu wamezuia.
Hoja hupingwa na hoja. Upande wa TunduLissu ulikuwa na haya ya kujibu hoja hiyo.
Mheshimiwa, hoja kwamba yasitangazwe, yasiwe live stream ni hoja ambayo haijaamuliwa na jaji. Jaji hajaamua hivyo. Jaji amesema msitangaze kile kitakachoonyesha utambulisho, na hamwezi mkakitangaza hicho kwa sababu tayari mnatakiwa muwe mmeshaondoa majina, mmeondoa makazi, anwani na maelezo mengine ya kuwatambulisha. Kwa this prayer, hii hoja mheshimiwa, kwamba twende gizani ni hoja ya kutupeleka kwenye kangaroo courts, ni hoja ya kutupeleka kwenye star chamber courts.
Akiahirisha kesi hiyo, hakimu mkazi mkuu Franco Kiswaga ameutaka upande wa jamhuri kuja na ushahidi uliokamilika ili aweze kutoa uamuzi wa kesi hiyo.
Kama upelelezi umekamilika, hakuna sababu ya hili shauri kuendelea kuwa linaahirishwa muda mrefu. Sawa sawa? Yeah. Kwa hiyo ninaahirisha hii shauri mpaka tarehe ijayo, lakini sitegemei kama mtakuja tena na hizi hizi hoja, sitegemei kwa kweli, sitegemei. Kwa hiyo tarehe ijayo, kabla mahakama haijatoa maamuzi haya madogo, wakili wa serikali baada ya kutambulisha jopo lako tanieleza mahakama hii status ya hilo shauri la Mahakama Kuu.
Open Online Media tunahakikisha tunakupatia yote yanayojiri ulimwenguni. Mimi ni Yohana Mashauri, Open Online Media.